Kama ambavyo mnakumbuka kwamba mwaka huu, mwaka 2025, taifa letu litaingia katika uchaguzi mkuu wa viongozi, kwa maana katika ngazi za wabunge, ngazi za madiwani, lakini zaidi pia kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mantiki hiyo, katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Dar es Salaam limeanza rasmi leo tarehe 17 Machi 2025 na litakamilika tarehe 23 Machi 2025, kwa maana zoezi hili litakuwa na siku 7. Ndugu waandishi wa habari, katika zoezi hili kwa ujumla yafuatayo yataambatana nalo. Namba moja ni kujiandikisha ama kuandikisha wapiga kura waliotimiza umri wa miaka 18 au zaidi au watakaotimiza umri huo tarehe ya uchaguzi. Kwa wale wote ambao wana miaka 18 na wale ambao wanakusudia au kutegemea kutimiza miaka 18 tarehe ya uchaguzi, ni muda wao wa kujitokeza ili kuweza kujiandikisha. Lakini namba mbili, kutoa kadi kwa wananchi ambao kadi zao zimepotea au zimeharibika. Mtakumbuka kwamba ili uweze kupiga kura kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unahitaji kuwa na kadi maalum, na kwa mantikio wapo waliopoteza au wapo ambao kadi zao zimeharibika. Jitokezeni sasa ili kuweza kuzihuisha kadi zenu. Lakini jambo la tatu ni kuwawezesha wapiga kura waliohama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine ili kuweza kuhamisha taarifa zao. Mtakumbuka kwamba wakati wa kujiandikisha katika uchaguzi uliopita 2020, inawezekana ulikuwa labda mkoa wa Iringa na sasa upo mkoa wa Mwanza, au ulikuwa mkoa wa Dar es Salaam na sasa upo mkoa wa Mbeya. Ni muda wa kujitokeza ili kuweza kupata fursa kuweza kuhamisha taarifa zako. Lakini jambo la nne, kuwawezesha wapiga kura wanaotaka kuboresha taarifa zao zingine pale ambapo wanadhani kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wote kwa ujumla, zoezi hili halihusishi hata kidogo kubadilisha kadi zilizokwisha tolewa na iliyokuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mwaka 2015 na mwaka 2020. Na kwa mantiki hiyo, kadi zile zilizotumika wakati huo zitabaki kuwa ni halali. Naomba wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam wenye sifa kujitokeza kwa siku hizi 7 ili kuweza kujiandikisha, kusahihisha taarifa zao, kuomba kuhamisha taarifa zao, lakini pamoja na mambo mengine yote ambayo yamewekwa bayana na Tume Huru ya Uchaguzi. Sambamba na hili, kuna taarifa zingine zinazotembea mitandaoni zikipotosha umma kutojitokeza kujiandikisha au kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la mpiga kura kwa hulka za kisiasa au vinginevyo. Naomba nitoe tena rai kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba ni muhimu ukawa na kadi hii ili uweze kupiga kura nyakati zitakapofika, na ikibidi kuto kulalamika tena, kuto kuilalamikia serikali au kuto kumlalamikia mtu yoyote. Kwa mwananchi yoyote mwenye miaka 18 na zaidi ambaye ana sifa ya kuweza kuchagua au kuchaguliwa, basi ni muda mwafaka wa kuweza kutii masharti haya yote ambayo yametolewa na Tume Huru ya Uchaguzi ili waweze kuwa na sifa hizo zote. Mimi kama mkuu wa mkoa ninayo shauku kuona kila Mtanzania, kila mwana Dar es Salaam anakuwa ni mpiga kura kwa sifa zilizokwisha tolewa, lakini nayo hamu pia kuona anakuwa mgombea au vinginevyo, ili mkoa wetu uweze kuitikia kwenye quality sahihi ya demokrasia. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kusema haya yote, nawatakieni kila laheri. Endeleeni kuhabarisha Watanzania kuhusu fursa hii ambayo inatolewa na serikali, lakini hasa hasa na Tume Huru ya Uchaguzi.
Inayompa nafasi Mtanzania na hasa mwana Dar es Salaam kuweza kuchagua na au hata kuchaguliwa kwa mujibu wa sifa zilizowekwa.